Yes, sehemu ya kwanza nilikuonyesha namna gani ambavyo vyombo vya habari vilimkosea Jose Emily Mkoko ambaye ni afisa habari wa KenGold. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Niko hapa katika sehemu ya pili ya kukuonyesha madhara ambayo pengine yamemtokea au yatamtokea kwa siku za usoni ndugu yetu Bwana Jose Emily Mkoko. Karibu. Yes, nilikuambia kitaalam hii ni nini pale ambapo media inapofanya kitu kama hichi, nilikuambia kitaalam inaitwa defamation. Na defamation mara nyingi huwa inatumika kama vita, kama silaha, yani silaha ya vita pia katika mambo fulani fulani. Wanasiasa pia huwa wanaitumia, lakini pia hata mtu mwingine yoyote ambaye ana share interest zinazofanana na wewe anaweza kuitumia pia kwa ajili ya kuchafua jina lako katika taswira ile ya jamii. Sasa haya ni madhara ambayo huwa yanatokea na defamation. Nikukumbushe tena, kwenye Media Service Act ya mwaka 2016 ukienda katika sehemu ya 7 pale imeeleza offenses and penalties, kwa maana ya makosa ambayo chombo cha habari kinaweza kuyafanya, lakini pia adhabu zile ambazo zinaweza kumkuta. Bila shaka chukua muda wako, pitia pale. Sasa kwa nini najaribu kukuunganishia haya mambo mawili? Nataka kukufumbua na kufahamu yapo makosa ambayo chombo cha habari yakifanya yanaweza kuwapelekea kuwa katika wakati mgumu sana. Sasa Jose Mkoko alipata madhara gani au amepata madhara gani au atapata madhara gani mara baada ya kesi yake kuweza kusambaa vile? Cha kwanza, bila shaka taarifa ya kufungwa jela miaka 2 ilikwenda kuharibu amani ya familia. Na kwenye makosa ya media, media haipaswi kutengeneza habari yoyote ile ambayo itakwenda kuharibu amani ya media. Na kama ikibidi taarifa hiyo basi itoke kwa sababu za msingi. Sababu hizo zikiwemo mojawapo ni ikiwa ni amri ya mahakama taarifa hiyo itoke, au ni amri ya mihimili mitatu ambayo inasimamia nchi hii hiyo taarifa itoke. Ikiwa katika hali kama hiyo, basi hakuna shida yote taarifa ikitoka. Lakini ikitoka bila kuzingatia haya mambo moja kwa moja, yatakuwa ni madhara moja kwa moja kama ambavyo Jose Mkoko pengine amemkuta kwenye familia yake. Lakini tunamfahamu Jose Mkoko amekuwa ni kijana ambaye ni mpambanaji pia, akitengeneza taswira yake katika kiwanda hiki cha habari. Tunafahamu, mimi nilianza kumfahamu Jose Mkoko akiwa kama afisa habari wa FJ Talents ambayo kwa sasa inafahamika kama Songea United. Lakini mimi na wewe tunaweza tukakubaliana kuwa Jose Mkoko amepita katika klabu nyingi, nyingine ni Singida Fountain Gate, kisha baadaye akatajwa kujiunga na klabu ya KenGold. Wako vijana wangapi ambao walimtizama kijana huyu kama mtu ambaye wanapaswa kujifunza kwake? Je, leo kuna trust ile ambayo itadumu kwa Jose Mkoko? Hiyo ni athari nyingine amekwenda kuipata. Amepoteza wasifu wake mbele ya watu kwa taarifa ambayo pengine haikuripotiwa kwa hali ambayo ilipaswa kuwa vyema. Lakini wakati mwingine taharuki pia ni madhara ambayo bila shaka Jose Mkoko alikumbana nayo. Yes, pengine ofisi yake ilipitia taharuki pia mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka, kwani haikuripotiwa katika misingi ambayo ilikuwa imefaa. Haya ndio madhara ambayo Jose Mkoko ameyapata, pengine atayapata mengine kwa siku za usoni. Kuna trust ambayo inakwenda kupungua. Hapa watu nataka niwaweke wazi kitu kimoja. Yupo yule ambaye anasema ni kweli alifanya kosa hilo na yeye alikiri kufanya kosa hilo, lakini kosa ambalo tunalizungumza hapa ni sio yeye kufanya au kutokufanya kosa, bali vyombo vya habari namna ambavyo vilikosea kwenye kuripoti habari yake, ndio kosa ambalo tunalizungumza. Inawezekana wewe unafanya kazi katika kiwanda cha habari, pita katika MCT kwa maana ya Media Council of Tanzania, utakwenda kutazama namna gani kesi nyingi za defamation jinsi zilivyo, lakini pia utakwenda kujifunza vipo vyombo vingapi vya habari vilipotea mara baada ya kukutwa na hatia ya kumfanyia mtu defamation. Hukumu yake ni kubwa kweli kweli. Chukua muda wako, nenda katizame ndani ya MCT. Kufika hapa tunafika tamati namna ambavyo tumekuonyesha madhara ambayo yalitokea na yalisababishwa na vyombo vya habari kwenye kesi ya Jose Mkoko. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV.